Leo katika Hadubini tunaanza na kisa cha kufadhaisha kuhusu mwanafunzi anayedaiwa kuwekwa kimada na mwalimu wake kwa zaidi ya mwaka mmoja na hatimaye kupoteza masomo yake. Tanzania inaorodhesha matukio 100,000 ya utoaji mimba kila mwaka. Baadhi ya matukio hayo hufanywa kwa siri ikiwahusisha wanafunzi wa madaraja mbalimbali hapa nchini. Jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni linamhoji mwalimu mmoja wa shule ya msingi Mitegwe mkoani Pwani kwa tuhuma ya kumweka kimada mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi ya Msewe wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mara baada ya wazazi wa binti huyo kuhisi mabadiliko ya kitabia kwa binti yao, walimhoji na baada ya kukataa kusema ukweli, walimpeleka kituo cha polisi cha mawasiliano kilichopo jijini Dar es Salaam, ambapo alimtaja mwalimu anayehusika na kumrubuni, na imeelezwa kuwa mwalimu huyo alimtishia kuwa endapo atatoa siri ya mahusiano yao basi angemuua. Hata hivyo, wakati wazazi kwa kushirikiana na jeshi la polisi wakijiandaa kupelekwa katika maeneo ambayo mtoto huyo alikuwa akiishi na mwalimu huyo kwa mwaka mzima bila kuhudhuria masomo, binti huyo alitoroka na hajapatikana hadi leo. Mtazamaji, ungana na taarifa hii ambayo imeandaliwa kwa kina na waandishi wetu wa Hadubini.
Kikosi cha Hadubini katika majadiliano ya kufanikisha majukumu yake eneo la kwa Mtogole wilayani Kinondoni. Ghafla akajitokeza mama huyu akivutiwa na kinasa sauti mkononi kwangu chenye nembo ya shirika la utangazaji Tanzania TBC na kuniomba tuongee faragha anieleze yanayomsibu.
Kweli leo nimepigiwa simu leo saa 11 alfajiri na askari wa hapo kituo cha polisi Oysterbay, akasema kwamba nahitajiwa niende pale kwenye saa 3 niwe nimeshafika. Kweli nimeenda pale, akaniambia kwamba mtuhumiwa atawasili. Nimekaa pale tumemsubiri, baadaye akawa amekuja pale, nikamwambia nitoe maelezo yangu, nimeeleza na yeye akaeleza ilivyokuwa, lakini anakataa, anasema kwamba yeye hicho kitu hakijui, hajafanya na huyo mtoto hamjui. Lakini pale nilivyoona kama vile kuna kitu kimejificha, maana mimi ninavyojua mtu kama kama ushaenda sehemu ukaripoti ukapewa RB, kama mtuhumiwa anatakiwa akamatwe awekwe ndani, lakini sasa yeye ameenda pale, ameenda na anaenda anajitetea, lakini wanamsikiliza yeye. Inaonekana kama vile wanataka kumkandamiza mtoto wangu. Mimi naomba nisaidiwe. Mimi ninavyoona yani hapo, sisi watu wa hali ya chini hatuna uwezo wa kusaidiwa. Naona labda mpaka uwe na hela ndo unasaidiwa. Roho inaniuma, mtoto wangu mdogo. Mtoto wangu mdogo wananionea mimi na mwanangu.
Pole, mtoto yuko wapi?
Mtoto sijui alipo, sifahamu.
Kweli ni mkasa wa kusikitisha wa kupotelewa na binti yake wa miaka 12, tena mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Msewe iliyopo Ubungo wilayani Kinondoni. Lakini anasema kinachosikitisha ni jinsi madai yake yanavyochukuliwa.
Lakini mtoto alimtaja yeye.
Kutokana na jukumu nililokuwa nalo wakati huo pamoja na eneo tulilokutana kutokuwa mwafaka, nikamsihi mama huyu anielekeze nyumbani kwake ili Hadubini imtembelee siku inayofuata. Naye akaafiki na kuondoka. Siku moja baadaye, majira ya saa 3 asubuhi, nikafika nyumbani kwa mama Mary Joseph eneo la Yombo Jetilumo, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Hodi. Asante. Hodi, hodi, hodi. Asante. Habari za hapa? Nzuri.
Na baadaye tukarejea kwenye mada iliyonifikisha hapa. Mwenyeji wangu akanipa simulizi kwa kirefu kuhusu mkasa uliompata binti yake.
Mwezi uliopita ilikuwa tarehe 7 siku ya Jumamosi, mtoto wangu aliniaga anaenda shule. Akaniomba nauli, nikampatia nauli. Akatoka hapa kwenye saa 12 asubuhi. Mimi akaniacha huko bado najiandaa kwenda kwa ajili ya kwenda kazini. Basi na mimi baadaye nikatoka nikaenda kazini. Jioni sasa nilivyorudi hapa, nimefika hapa kwenye saa 2 usiku. Nikakuta hapa ndugu zake wakasema kwamba hajarudi, mdogo wao hajarudi. Basi wakasema labda itakuwa labda usafiri, tukae kidogo tumsubiri. Tumekaa mpaka saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 hajaonekana.
Nikaanza kupiga simu kwa ndugu zangu, piga simu naulizia, wakasema kwamba hawajamuona. Kwa shangazi zake huko wakasema hawajamuona. Basi nikalala, nikaa nimepanga kesho yake asubuhi, sasa Jumapili hiyo tarehe 8 niende nikaripoti kituo cha polisi. Nimekaa mpaka saa 6 hajaonekana, ndio nikatoka nikaenda kituo cha polisi Sigala Buza huko. Nenda nikaripoti, wakanipa arabia, afu wakasema kwamba kama akirudi mwanao uje utujulishe. Kesho yake asubuhi sasa Jumatatu mimi ikabidi niende kazini. Nimeenda kazini, nimefanya kazi mpaka jioni kwenye saa 11. Na kawaida huwa naenda kupandia gari pale mawasiliano. Nimefika pale kituoni, yani pale nilipoenda kukaa na yeye nikamkuta kakaa pale pale. Tukawa tumekutana uso kwa uso. Akaanza kukimbia. Nikaa naomba watu wanisaidie kumkamata, hamna, hata wananiangalia tu hamna. Nikaa namkimbiza namkimbiza hamna, sijampata, kama ameniacha kakimbilia bondeni. Sasa wakati narudi nikakutana na kaka mmoja akaniambia, "Wewe mama unamfukuza nani?" Nikamwambia mtoto wangu ameondoka toka juzi. Akasema, "Sasa kwa nini usiombe msaada?" Mimi nilikuwa naomba msaada lakini watu hata hawanisikilizi. Akaniambia, "Basi dada, naomba ukae hapo ngoja mimi niende nitamkamata." Akaenda kule akafuatilia kule, nimekaa kama robo saa hivi akarudi. Akaniambia mwanao nimemuona, lakini baada ya kumshika kajidondosha chini, ajifanya amezimia, lakini sasa nimemwacha pale na kuomba twende. Basi nikatoka pale, alafu tukawa sasa watu wengi, sasa kundi la watu. Tumeenda mpaka pale tukakuta ameshaamka kakaa. Wanamuuliza maswali, wewe hapo unafanya wewe kwani ulikuwa wapi? Mara anajibu si alikuwa Gongo la Mboto, mara si nilikuwa Buguruni. Yaani anajibu tofauti tofauti. Basi mimi nikamwambia huyu hapa nitakuwa tumpeleke tu kituo cha polisi pale mawasiliano, atasema. Ndio tukamchukua tukampeleka pale kituo cha polisi mawasiliano. Fika pale ndo wakambana pale, ndo kusema kwamba mimi nilikuwa kwa mwalimu. Huyo mwalimu nani yako? Mwalimu mimi na mahusiano naye. Afanya darasa ngapi? Afanya darasa la 6. Afanya darasa la 6 eh. Kwa hiyo shule mara ya mwisho kwenda shule ni lini? Akasema mara ya mwisho kwenda shule mwaka jana mwezi wa pili. Na una mahusiano naye muda gani? Akasema toka mwaka jana mwezi wa pili. Wakamuuliza sasa, wewe unavyotoka na asubuhi nyumbani kila siku unavyoenda shule unakuaga wapi kama uendi shule? Akasema kuna nani. Kwanza wakamuuliza huyo mwalimu anaishi wapi? Akasema anaishi Golani. Sasa unavyotoka kila siku asubuhi na mama unaenda shule, unamwaga unaenda shule, mama anakupa nauli, unakuaga wapi? Akasema kwa kuna mwembe mkubwa kwa maeneo ya Golani, mwalimu aliniambia kwamba niwe nakaa pale namsubiria, akienda shule akimaliza kazi zake akirudi ananipitia, tunaondoka. Haya, akikupitia mnaenda wapi? Akasema huwa tunaenda naye nani guest. Guest gani? Akasema guest nani, mimi jina nimelisahau. Alafu huwa ananipeleka guest tofauti tofauti. Nikamwambia sasa kwake ulishawahi kufika? Akasema kwake nimefika mara moja tu, na leo hii amehama. Wakamuuliza kahamia wapi? Sijui alikohamia, afu nimemwomba nauli kakataa kunipa nauli. Wakamwambia sasa kama alikunyima nauli, mbona ulipomwona mamako kao unamkimbia? Akasema kwamba nilikuwa namuogopa mama. Alafu akamuuliza sasa baada ya kuwa na hayo mahusiano na mwalimu na huyo mwalimu ulimwambia mama? Akasema mimi mama sijamwambia. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mwalimu baada ya kuanzana naye aliniambia nisimwambie mtu yoyote, ataniua, nisimwambie mama wala baba wala rafiki yangu nisimwambie. Alafu akaniambia nisiingie darasani. Wakamuuliza sasa, akamuuliza sasa kwa maana wewe toka mwaka jana hujasoma? Akasema hamna. Akitoka huko shule tukienda gesi huwa ananifundisha, ananipa maswali naandika, afa ananisaishia, narudi nyumbani. Alikuwa akitoka shule mimi naangalia madaftari yake. Nikiangalia naona kweli anakuwa ni ameandika na kasaishiwa. Kwa hiyo yale mawazo kwamba mtoto wangu aende shule nakuwa sina. Na ikifika kipindi cha kufunga shule nini, anarudi ananiletea nani ripoti, kumbe ripoti feki. Anasema kwamba wamefanya mtihani wamefunga shule. Kwa hiyo mawazo mabaya kwamba labda mtoto wangu aende na mwanangu, yani kila siku lazima aende shule. Na kila siku yani hategi shule. Kila siku nampa hela, mimi najua anaenda shule kumbe hafiki. Ndio nikawa nimepata jibu sasa hapo. Na mwalimu kumbe alikuwa anamfundisha, anamfundishia gesi, anamsaishia, anarudi nyumbani.
Kutoka nyumbani kwa mama huyu moja kwa moja naelekea katika shule ya msingi Msewe iliyopo eneo la Ubungo. Napokelewa na mwalimu mkuu wa shule hii, na mara baada ya kumpa muhtasari wa kilichonifikisha hapa, nikataka kufahamu kama kweli mlalamikiwa ni miongoni mwa walimu wa shule hii.
Ni wale ambao wanakuwa wametoka chuo wanajitolea, mimi wale wanasubiri ajira. Kwa hiyo mwalimu alikuwepo hapa, lakini ajira alipata Pwani.
Je, ni kweli binti huyo bado ni mwanafunzi wa shule hii?
Ameondoka shuleni toka mwaka jana, toka mwaka huu hajaripoti shuleni. Kwa hiyo sasa sijui ameacha shule, sijui amehamishwa, ila taarifa zake kiofisi hapa shuleni hazipo. Sababu hii hapa ndio taarifa ya wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani wa darasa la 7, tunaita M1. Tukiangalia kwenye majina yote huku kwa watoto wa kike, majina tunayapanga alphabetically, yanaanza wa kiume, yanafuata majina ya watoto wa kike, jina la halipo.
Katika kuhakikisha tunajiridhisha na kupata ushahidi wa uhakika, mwalimu mkuu anawaita baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakisoma na mtoto huyo.
Ila kuna Jumamosi moja alikuja akasema, mimi Jumamosi waga siji. Kwa nini uje? Nikamuuliza, akasema hivi, mimi nakaa mbali, nakaa Gongo la Mboto, napanda treni.
La saba aliingia hapa mwaka huu.
Nakumbuka tu la sita ndo mara mwisho kuonana naye.
Kwanza ile siku mimi nikamuuliza unaenda wapi, akasema anaenda nyumbani. Tukaagana. Yaani alivonyoa, yani na alivovaa, nikasema huyu asomi.
Kisha nikatembezwa mpaka darasa alilokuwa akisoma na kujionea wanafunzi wenzake wakiendelea na masomo wakati mwenzao akiyakosa kwa zaidi ya miezi 6. Kama ilivyo ada kwa Hadubini, ikianzisha jambo sharti likamilishe. Sasa inadiriki kuuvuka mkoa wa Dar es Salaam hadi mkoa wa Pwani ambako inasemekana ndiyo makazi ya kudumu ya mwalimu huyo. Katika eneo la Mlandizi, Hadubini inahakikishiwa usalama wake na jeshi la polisi, na ndipo ikaelekea katika shule ya msingi Mtengwe wilayani Kisarawe. Na mara baada ya kuwasili shuleni hapo, nikamuuliza mwalimu mkuu endapo katika orodha yake ana jina la mwalimu tunayemtafuta.
Asante. Mnatoka saa ngapi?
Huyu mwalimu aliondoka kwa ruhusa ya kuwa anaenda kufanya uchunguzi wa afya yake. Hicho ndio kigezo alichokitumia. Lakini toka aondoke, imefikia hatua hata mimi nimeandika barua ya utoro wilayani na nina nakala pale, hata naweza nikaonyesha ya kuwa bwana ameondoka, aliomba ruhusa kweli akafanya matibabu, lakini kurejea imekuwa ni shida, na nilimpa maelekezo kuwa aende wilayani akaombe ruhusa, kama ni tatizo manake akaombe sick sheet ili aende akatibiwe kwa taratibu za kiserikali inavyotakiwa. Lakini yule bwana hakutimiza hayo.
Kama haitoshi, mwalimu mkuu wa shule hii anampigia simu mwalimu huyo kufahamu yaliyomsibu.
Halo, za leo. Marhaba, vipi hali? Kwema tu, vipi huko? Safi. Aise, sasa kwa hiyo ile ahadi kesho vipi? Eh?
Na sasa nahitimisha kazi yangu kwa kuutafuta uongozi wa juu wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ambako kesi hiyo imefunguliwa.
Amekamatwa hapa mtuhumiwa mmoja ambaye anatuhumiwa kwa makosa ya kufanya mapenzi na mtoto wa shule, mwanafunzi wa shule ya msingi Misewe, na kwa sasa hivi anahojiwa na polisi Kinondoni, na mtuhumiwa huyo anashikiliwa na polisi. Uchunguzi wa shauri hilo unaendelea, na vile vile jeshi la polisi la mkoa wa Kinondoni tukishirikiana na mzazi wa mtendewa, yaani mlalamikaji, anatafutwa, kwani binti huyo alitoroka chini ya ulinzi wa mzazi wake. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na tunamtafuta huyo binti, akipatikana atahojiwa ili tuweze kukamilisha upelelezi wa shauri hili.